Ni dhahiri kwamba wote tunajua kwamba bei zimepanda duniani, na sisi kama nchi sio wazalishaji wa mafuta, tunanunua mafuta kutoka nje, na sehemu kubwa ya bei ya mafuta inayopangwa hapa Tanzania inatokana na vitu viwili. Kwanza, gharama ya mafuta yenyewe kwenye soko la dunia, lakini pili, gharama ya kuyaleta mafuta hapa Tanzania, na tatu, kodi na tozo mbalimbali za hapa nchini, na mwisho kabisa gharama za kufanya biashara yenyewe hapa nchini. Sasa kuna mambo katika hayo hatuna mkono nayo. La kwanza ni bei ya mafuta duniani, la pili ni gharama za kuyaleta mafuta duniani, na la tatu ni gharama ya ufanyaji wa biashara yenyewe ya mafuta. Sasa nini tunafanya? Kuna hatua ambayo imezungumzwa kirefu, ni hatua ya kikodi na za kitozo. Sasa hizo hatua zinataka mashauriano, zinataka uzingatiaji wa sheria na kanuni zinazoongoza uwekaji na uondoaji wa hizo kodi na tozo. Sasa bahati nzuri mamlaka yapo kwenye serikali, lakini pia mamlaka yanayohusu masuala ya kifedha pia yapo hapa bungeni. Sisi kama serikali tunasema kwamba swala hili tumelichukua, tunafahamu udharura na uharaka wake, lakini vile vile tunataka uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu za nchi zinazohusiana na masuala ya kodi. Na hivi karibuni tumekubaliana kwamba tutakuja na majawabu kuhusu swala hili, hasa kwenye masuala hayo. Swala jingine ni swala la kutafuta namna mbadala ya kupata watu watakaotuletea mafuta kwa bei nafuu. Swala hilo limetokana na ushauri wa waheshimiwa wabunge hapa bungeni, na sisi tukatoa kauli kukaribisha watu. Tumepokea maombi mengi, tumeyachakata, na tuna imani kabisa kwamba katika wale ambao watapita vigezo ambavyo vitazingatia kanuni na taratibu na sheria za serikali, tutaingia nao kwenye mazungumzo kwa namna ya uwazi ili tuone kama tunaweza kupata nafuu katika uagizaji huo wa mafuta. Kama nilivyosema wakati ule, Mheshimiwa Spika, sisi hatung'ang'anii mfumo hata kama hautupi bei nzuri. Kama serikali tuko tayari kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, kutumia mfumo wowote ambao utatuhakikishia bei nafuu. Na hilo ndilo ambalo tumelifanya. Sasa sisi falsafa yetu ni kwamba chochote kinachotuhakikishia bei nafuu tutakifanya kuleta mafuta. Napenda nihakikishie bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inawajali wananchi, inajua kilio chao, inaungana na wabunge katika kuhakikisha kwamba kilio hicho cha kupunguza gharama tunakichukua na tunakifanyia kazi.
Haya, asante sana.